Rejoice and to be happy,
Tufurahi na tukuwe na furaha kwa kila jambo.
whatever situation. The Bible says
Biblia inasema
that we should be happy in season
tuwe na furaha katika nyakati na vile vile bila kuwa na nyakati.
and out of season. When we say in season,
Kipindi tunaongea nyakati ni wakati tuko vizuri, kipindi tuko tunafurahia maisha,
when we are okay, when we are enjoying life. But time will come
lakini wakati utafika
when things are not working according to your expectations.
kipindi mambo hayaendi vizuri sawa sawa na jinsi wewe unavyohitaji.
This time you can say, may God has forgotten you.
Na hii wakati unaweza sema kama Mungu amekusahau.
You can say, where are you, my God?
Unaweza sema uko wapi Mungu wangu?
Have you forsaken me?
Umeniacha.
But God says, He will never leave you, nor forsake you, until you say, the Lord is my helper.
Lakini Mungu anasema sitakuacha wala sitakupungukia mpaka mwisho, mpaka utasema Mungu ni msaada wangu.
What can a man do unto me?
Wapi ambapo nitakuwa?
Praise the Lord.
Amen.
And also we find this hope
Na tunakuta tena hii tumaini katika kitabu cha Waibrania, Waibrania 11 mstari wa kwanza.
in Hebrews chapter 11, verse 1. Can you read Hebrews chapter 11, verse 1?
Tunaweza kusoma Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Praise the Lord.
Amen.
Do you have Hebrews
Tumepata
chapter 11, verse 1?
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Ndiyo, tunafungua kitabu ni cha Waebrania 11 kusoma 1. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Faith is evidence of things hoped for.
Matumaini ni mambo ambayo hatuko na yaona,
What you can see with your physical eyes,
mambo ambayo hauwezi ukaona na macho yako ya kawaida, lakini unaamini kama unayo.
but you believe you have them. That's faith.
Hiyo ndiyo imani.
A very good example of faith.
Na mfano wa imani, tuko na baba yetu Abraham.
We have our father Abraham. God the Creator told Abraham
Mungu wetu alimwambia Abraham
to leave his house
atoke nyumba yake,
and take Sarai, his wife, and go to the lands
amchukue mke wake Sara na aende kwenye shamba kule ambako Mungu atamuonesha.
where the Lord will show him. And Abraham did not ask a question.
Na Abrahamu hakuuliza swali lolote.
By faith, he believed God.
Kwa imani aliamua, ali believe God.
And because he believed God,
Na kwa sababu alimjua Mungu,
God counted him righteous.
Mungu alimchagua kama yeye mwaminifu.
You are also righteous
Na wewe vile vile uko mwaminifu kwa sababu uko mtoto wa Abraham.
because you are son of Abraham. Praise the Lord.
Amen.
Because you believe without seeing.
Kwa sababu unaamini hayo.
And also we have another topic for rejoicing.
Na tuna ingine pointi hapa ya tumaini.
Can you read Philippians chapter 4 verse 4?
Tutasoma vile vile Wafilipi 4 mstari 4,
Philippians chapter 4 verse 4
Wafilipi 4:4
up to 7.
mpaka 7.
Ndiyo, tunafungua kitabu cha Wafilipi 4:4 hadi 7. Mzagani vile?
Yes.
Biblia inasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. 5. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen.
Praise the Lord. Rejoice in the Lord.
Tufurahi katika Yesu.
Again I say rejoice.
Na tena nasema furahini.
Let your gentleness be known to God.
Leteni haja zenu zijulikane kwa Mungu.
As we come today, what are your prayer requests?
Kama ulivyokuja leo, mahitaji yako ni yapi?
What are your prayer items?
Mahitaji yako ni yapi?
When you come in the presence of God,
Kipindi unakuja mbele za Mungu, nini ambayo unataka Mungu akufanyie.
what do you want God to do for you? And God is here and ready to encounter your life, to change you for better,
Na Mungu yuko hapa, na yuko hapa kukutana na maisha yako, kukubadilisha kwa vizuri
to make your life good.
na kubadilisha maisha yako.
But the Bible says, rejoice in the Lord always.
Biblia inasema tufurahi katika Bwana kila siku na kila siku tufurahi.
Again, I say rejoice. Let your gentleness be known to all men,
Leteni mambo yenu yajulikane kwa watu wote,
but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving,
lakini kwa kila jambo kupitia maombi na mahitaji yenu na katika kutoa, acha hitaji lako lijulikane kwa Mungu, na amani ya Yesu ambayo inapita akili zetu itatuchunga roho zetu na akili zetu katika Yesu Kristo.
let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will grant your hearts and minds through Christ Jesus. If you are sick today, Jesus is here.
Kama unaumwa leo, Yesu yuko hapa na atakuponya.
He can heal you. And if you are here, you need a perfect job, Jesus can give you a good job.
Na kama uko hapa unapenda kazi nzuri, Yesu anaweza kukupatia hiyo.
And if you are here, you need promotion, receive a promotion in the name of Jesus.
Na kama uko hapa unataka upandishwe, pokea upandisho katika jina la Yesu.
And if you are here, you need a fiancé, God is here.
Na kama uko hapa unapenda mchumba, Mungu yuko hapa, pokea katika jina la Yesu.
Receive the job of your heart. If you are here, you need financial breakthrough
Na kama uko hapa na unapenda upendo wa pesa katika maisha yako, unaishi katika madeni, Mungu yuko hapa, anaweza kukupatia yale ambayo unahitaji katika mali zake katika jina la Yesu.
in your life. You are living in debt. God is here to provide for all your needs according to the riches in Christ Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Rejoice in your life.
Furahi katika maisha yako, na ninasema furahini, usikuwe na huzuni, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi na kitu chochote, lakini kwa yote acha hitaji lako lijulikane kwa Mungu, na amani ya Yesu ipitayo akili zetu itatuchunga mioyo yetu na akili zetu katika Kristo Yesu.
Rejoice again, I say rejoice. Don't be sad. Don't be anxious. Don't worry about anything. But by everything, let your request be made known to God. And the peace of God, which surpasses human understanding, will guard your heart and your minds in Christ Jesus. The Lord is here and ready to bless you.
Yesu yuko hapa, anakopa kukubariki.
We need to be joyful every day.
Tunapaswa kuwa na furaha kila siku.
Why?
Kwa nini?
In the presence of the Lord, there is fullness of joy.
Katika presence ya Yesu kuko utukufu wake, na furaha ya Mungu ni nguvu zetu.
And the joy of the Lord is our strength. What do you need that God can do for you?
Unapenda nini Mungu akufanyie?
One day, Bartimaeus was a blind.
Siku moja Bartimayo alikuwa kipofu na alijua huyu Yesu, na watu walipokuwa wanapita walikuwa wanaomba.
He learned about Jesus. But people were passing by and he was begging. He was asking for money.
Alikuwa anaomba pesa kwa sababu alikuwa kipofu, hakukuwa anaona, alikuwa haendi fasi kwenda kutafuta kazi, na maisha yake yalikuwa hivyo.
Because he was blind, he could not see. He could not go to apply for a job. So his life was desperate. He was very poor.
Alikuwa masikini, na kwa sababu alikuwa maskini alikuwa anategemea watu wamsaidie.
And because he was very poor, he depended on people to support him. And one day, Jesus Christ was passing by.
Siku moja Yesu Kristo alikuwa anapita, na kipindi alipokuwa anapita alikuwa tu anapita.
And the one just was passing by, he didn't care. Because you know Jesus, if he comes from this side,
Unajua Yesu kipindi anakuja kutoka upande huu anaenda upande huu, watu wengi walikuwa wanamfuata kwa sababu alikuwa anaponya wagonjwa, alikuwa anasimamisha viwete,
going to west, a lot of people will follow him. Because he used to heal the sick. He used to cleanse the lepers. He used to heal all kinds of disease.
alikuwa anaponya matatizo yote tofauti, alikuwa anafufua wafu, alikuwa anahubiri, alikuwa anafundisha katika nguvu na upako.
He used to raise the dead. He used to preach, to teach with power and authority. And when the people are hungry, he will give them food.
Na kipindi watu wana njaa alikuwa anawapa chakula.
So Jesus was the provider.
Yesu alikuwa msaada.
And when they heard Jesus, everyone ran to Jesus.
Na kipindi walikuwa na Yesu, kila mtu alikuwa anaangalia Yesu, kwa sababu kila mtu alijua atapona.
Because if you are sick, you'll get healed. If you are blind, you'll see.
Kwa sababu ukikuwa kipofu unaona, ulikuwa kiwete ulitembea.
If you are crippled, you'll walk. On this occasion, Bartimaeus was seated down.
Huu wakati wa Yesu. Lakini Bartimayo alikuwa anakaa mahali na watu walikuwa wanapita, na alikuwa anauliza nini inaendelea huko?
And the people were passing by. And he was asking, what is happening, brothers and sisters? Jesus is passing by.
Yesu anapita.
And when he heard about Jesus, he stood up and was shouting, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Na kipindi alisikia Yesu, alisimama na alikuwa analalamika, Yesu mtoto wa Daudi, nione msamaha.
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mtoto wa Daudi, nione msamaha.
They told him, keep quiet.
Na wakamwambia acha fujo wewe, funga mdomo.
Shut up. And he shouted them more.
Na aliendelea kulalamika.
And he said again, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Na akasema tena, Yesu mtoto wa Daudi, nione huruma.
And Jesus stood up and called for Bartimaeus.
Na Yesu akasimama, akamuita Bartimayo, akamwambia njoo, akamwambia njoo katika watu, njoo kwangu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Called him to come. Come from the crowd. Come to me, the King of Kings, Lord of Lords, the great physician ever lived.
Ni yeye peke yake aliyoishi na angali anaishi,
And he was face to face with him.
na alikuwa na yeye macho kwa macho.
And they asked Bartimaeus,
Na akamuuliza Bartimayo, unapenda nikufanyie nini?
what can I do to you? And he said, Lord, I want to recover my sight.
Na akasema, Bwana, ninapenda nione.
Praise the Lord. You also here, you have come to the presence of God.
Na wewe uko hapa, uko katika utukufu wa Mungu.
I know you have physical eyes, but you need revelation.
Najua una macho ya nyama, lakini unahitaji ufunuo.
You need clear revelation from heaven.
Unahitaji ufunuo kutoka mbinguni.
You need to see the Lord in a different perspective.
Unahitaji kumuona Yesu akupatie kile ambacho unahitaji.
When you see the Lord, you will never be the same again.
Kipindi unamuona Yesu, hautakuwa jinsi ulivyo tena.
Your life will be transformed.
Maisha yako yatabadilishwa.
Your life will be changed.
Maisha yako yatabadilishwa katika jina la Yesu.
Receive yourself today in the name of Jesus.
Pokea, pokea utukufu kwa kila jambo, kwa kila tetemeko la maisha yako katika jina la Yesu.
Receive the joy of the Lord in whatever situation, in every aspect of your life. In the name of Jesus, receive it now.
Pokea nao.
Praise the Lord.
Amen.
And when Bartimaeus recovered his sight,
Na kipindi Bartimayo alichukua macho yake, alikuwa anaruka mahali pote, alikuwa na furaha kwa yale ambayo wamemfanyizia.
he was jumping all over the place. He was rejoicing. You know what he did? He followed Jesus.
Alimfuata Yesu,
He became a good follower of Jesus.
alikuwa mfuasi mkubwa wa Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
We also angels save us.
Na sisi tunajua kama Yesu alituokoa.
We have come all the way from Victoria.
Tunajua tumetokea Victoria.
There are people from Perth, and others from Brisbane, and others from Townsville, and others from Cairns, just to come and see Jesus.
Kuna watu ambao wanatoka Perth, kuna watu from Brisbane, kuna watu from Townsville here, na kuna wengine wametokea Kenya. Sisi wote tumekuja kumuona Yesu.
And those of you who have come to Jesus,
Na kama tumekuja kwa Yesu, maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo tena.
your life will not be the same again. Your life will be transformed.
Maisha yako yatabadilishwa.
Jesus is going to promote you.
Yesu ataenda kukuinua.
Because promotion does not come from east.
Yesu atakupatia uinuo ambao unatoka kusini.
Promotion does not come from east,
Promotion ambayo inatokea east, hakuna west, hakuna from south, ambayo inatokea kwa Bwana.
not from west, not from south, but come from the Lord. And Jesus is here.
Yesu yuko hapa na yuko tayari kukuinua
He is willing to promote you for the better level,
kufika kwa nafasi nyingine katika utukufu na utukufu, katika hatua zote za maisha yako.
from glory to glory, from every aspect of your life. Receive a promotion today.
Pokea uinuo wako katika jina la Yesu.
Receive the joy of the Lord.
Pokea utukufu katika jina la Yesu.
What is it you need today
Kitu gani ambacho unahitaji leo?
that you want Jesus to do for you?
Kile ambacho unahitaji Yesu akufanyizie.
Is there anything difficult for God?
Kuko kitu chochote ambacho kinamshinda huyu Mungu?
Do you believe Jesus can change your life?
Unajua kama anaweza akabadilisha maisha yako.
Do you believe Jesus rose from the dead?
Unakubali kama Yesu alifufuka kutoka wafu?
And if you believe in your heart,
Na kipindi unamuitika kutoka roho kwako, na ukisema katika mdomo wako, na itakuwa neno lako.
confess with your mouth, it will become your portion. For whoever calls upon the name of the Lord
Kwa sababu yoyote anayoita jina la Bwana ataokolewa.
will be saved. When you call upon the name of Jesus, you will never be the same again.
Kipindi unaita jina la Yesu, hauwezi kuwa jinsi ulivyo.
He's going to change you, to transform your name.
Anaweza kukubadilisha. Ataenda kubadilisha maisha yako.
Praise the Lord.
Amen.
We can read also in 1 Thessalonians,
Tunasoma tena kitabu cha
chapter 5,
Wathesalonike wa sura ya 5,
1 Thessalonians just chapter 5,
Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5,
verse 11 to 6 to 18.
11 mpaka 18.
Chapter 5, verse 16 to 18.
Wathesalonike 5:16
To 18.
mpaka 18.
Ndiyo, tunafungua kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza sura 5 mstari wake wa 16 hadi 18.
Praise. Yes.
Nasoma andiko hilo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Msizidishe roho.
Pray.
Nadhaniani hapo. Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says rejoice always.
Biblia inasema tufurahi kila siku.
What the Bible says rejoice always?
Kwa nini Biblia inasema tufurahi kila siku?
Because in this life,
Kwa sababu hii maisha
thank you very much. Yes, you are born again Christians.
kweli tumeokolewa, lakini kuna muda utafika mambo yatabadilika.
But time will come when things will change. We'll be able to struggle in life. Because if you're a Christian, things will not be always good.
Kama uko Mkristo, mambo hayatakuwa vizuri kila siku.
We have up and down.
Tuko na kupanda na kushuka, na kipindi tuko na kupanda na kushuka, tunategemea ni Mungu.
And when we have up and down, we depend on God, who does not change, who knows your end from the beginning,
Yeye tu ndiyo abadiliki, na yeye ndiyo anajua mwanzo wako na mwisho wako, na yeye ndiye anayekupenda,
who loves you, who knows your prayer request before when you pray.
na yeye ndiyo anajua kile ambacho unahitaji.
That's why God is encouraging you and me to rejoice always.
Ndiyo maana Mungu, na ndiyo maana anatuhimiza wewe na mimi tuendelee kufurahi kila siku.
Praise the Lord. And when we rejoice always, we should pray without ceasing.
Amen. Na kipindi tunafurahi kila siku, tunapaswa kuomba bila kukoma.
Don't say, I prayed in the morning.
Usiseme eti niliomba tu asubuhi, niliomba tu usiku, na unaomba tu wakati, niliomba jana.
I prayed at the midnight. I prayed this night. I prayed yesterday. Pray without ceasing.
Tunapaswa kuomba bila kukoma.
Pray continually.
Tunapaswa kuomba kwa kuendelea.
Let us be steadfast in prayer.
Tunapaswa kusimama katika maombi.
Why should we pray?
Nini unaomba?
Ask yourself, why I should pray?
Jiulize, kwa nini napaswa kuomba?
Because prayer is our daily necessity
Kwa sababu maombi ndiyo kitu chetu cha lazima katika maisha yetu ya ulimwengu huu.
for daily triumph. If we want to live a victorious life,
Kama unapenda kuishi maisha ya ushindi, unapaswa kuishi katika kuomba.
we must learn to live in prayer. Jesus Christ himself was a powerful intercessor.
Yesu Kristo peke yake, yeye mwenyewe alikuwa muombaji mkubwa.
Every time he will come to the synagogue to heal the sick, to cast out demons, to open the blind, and the lame will walk.
Kila wakati alikuja katika kanisa kuombea wagonjwa, kufukuza mapepo, kufungua vipofu na kufanya vilema watembee, miujiza ya kila namna.
Miracles, signs, and wonders will happen. And after that event, he will go to the mountain alone to pray the whole night.
Na baada ya hapo ataenda mlimani peke yake kwenda kuomba usiku mzima, na asubuhi tena, pengine ni 5 na kuendelea, unapaswa kufuata sheria.
And morning again, he will come out fully and above. Follow the instructions. The Bible is clear as far as prayer is concerned.
Biblia iko wazi sana na mifano yake yote.
Praise the Lord.
Amen.
When you pray, pray in secret.
Kipindi unaomba, omba katika siri, na Mungu wako anayeona sirini atakujibia.
And your Father who sees in secret will reward you openly. And the Bible also says in verse 8,
Na Biblia inasema kitabu ya mstari wa 8, kipindi unaomba
now when you pray, do not be repetitive.
usikuwe wa kurudilia rudilia, usikuwe unajirudia rudia kila wakati, kila muda.
Don't repeat yourself over and over, again and again. You need to be specific.
Unapaswa kuwa na point yako, sema ile ambayo unahitaji.
Mention what you need. When Jesus called Bartimaeus,
Kipindi Yesu aliita Bartimayo akamuuliza, unataka nifanye nini?
he asked him, what can I do to you? And he was specific.
Na alikuwa wazi kabisa, Bwana, ninahitaji kuona.
Lord, I want to recover my sight. And just said, let it be done according to your faith.
Na Yesu akasema, acha ifanyike sawasawa na imani yako.
You also, let it be done according to your faith.
Na wewe hivyo hivyo, acha ifanyike sawasawa na imani yako.
Receive the joy of your heart in the name of Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And also in Matthew chapter 7,
Na tena mstari wa 7 kitabu hicho cha Mathayo,
Matthew 7:7,
Mathayo 7:7, Biblia inasema omba
the Bible says, ask, it shall be given unto you.
na utapewa,
Seek,
gonga utapata,
you shall find. Knock, and the door shall be open unto you.
na mlango utafunguliwa.
Who among you people, when your child come to you begging for a bread, will give your son a stone?
Kati yetu hapa, mtoto wako akikufuata na anakuomba mkate, utampaje jiwe?
Who among you people, when your daughter come to you begging for fish, you'll give a snake?
Wala kati yetu, kipindi mtoto wako anakufuata anakuomba samaki, utampatia nyoka?
If you being sinners and evil,
Kama hiyo sisi tuko watu wa dhambi,
you know how to give your children good gifts,
na unajua kupatia mtoto wako zawadi nzuri,
how much more would your heavenly Father
Baba yetu aliye mbinguni,
will not give you good things that you like?
kwa nini asitupatie mazuri ambayo tunahitaji?
So we need to depend on God.
Kwa hiyo tunatakiwa kumtumaini Mungu na tunapaswa kuomba kabisa kwa imani.
We need to pray wholeheartedly. We need to be sincere in our prayers.
Tunapaswa kuwa na ukweli katika maombi yetu, tusiwe kama wanafiki.
Let us not be like hypocrites. There are prayers which God cannot answer,
Kuna maombi ambayo Mungu hawezi akajibu na kuna maombi ambayo Mungu anaweza akajibu.
and there are prayers which God answers. One good example in James, where faith comes from, James chapter 4,
Mfano mmoja katika kitabu cha Yakobo, Yakobo mstari wa 4, mstari wa kwanza.
verse 1. Where faith comes from,
Wapi imani ya kuja?
it is not in your bad desires.
Imani haiji katika mambo yako.
You pray and you don't find.
Unaomba lakini haupati, lakini unatafuta vile vile haupati, kwa sababu unaomba kwa nia mbaya,
You seek and you can't find. Because you are praying with bad intention. You are praying with the wrong motive.
unaomba kwa tofauti.
Elijah was a prophet.
Elia alikuwa prophet
He was a man like us.
na alikuwa pamoja na wengine,
He was subject to passion like we are.
na aliambiwa avumilie vile vile.
And when he prayed to God,
Kipindi alikuwa anaomba kwa Mungu, aliomba kabisa kwa ukweli, akaenda mbele za Mungu kwa sababu alijua akiomba Mungu ataenda kujibu mahitaji yake.
he prayed earnestly. He went before the Lord because he believed, if I pray, God will answer my prayers. And he prayed and earnestly.
Na aliomba kabisa kwa ukweli, akajitoa, hakuangalia huku na huku, lakini aliomba kwa Mungu na alikuwa kabisa kuongea kwa Mungu mpaka siku moja maombi yake,
He devoted himself. He could not look left and right. But he prayed to God. He was focused until one day his prayer was answered. There was no rain for 3 years and 6 months.
na hiyo ilikuwa kwa mwaka mmoja na miezi 6.
By prayer of Elijah, a man like you and me.
Lakini maombi ya Eliya, mwanaume kama wewe na mimi, tena
And again, after 3 years and 6 months,
baada ya miaka 3 na miezi 3, akachukua wafanyakazi wake wakaenda mlimani, wakaomba, wakaomba, wakaomba mpaka mambo yakabadilika.
he took his servants. He went to the mountain. He prayed. He prayed. He prayed. And things happened. Praise the Lord. And when this happened, there was rain.
Amen. Na kipindi kilibadilika, kulikuwa mvua
And the people could enjoy food.
na watu wakaanza kufurahia mazao.
We also in our lives, we need showers of blessings.
Na vile vile katika maisha yetu tunahitaji baraka za Mungu.
We need to pray like Elijah.
Tunahitaji kuomba kama Eliya.
Elijah, the prophet, who prayed before the Lord, and there was no rain for 3 years and 6 months.
Eliya mtumishi wa Mungu ambaye aliomba mbele za Mungu na kulikuwa hakuna mvua baada ya miaka 3 na miezi 6.
He prayed when he stood before the prophet of Baal.
Lakini kipindi aliomba, amen, mvua ikakuja.
Praise the Lord. There was rain. Another occasion when Elijah prayed,
Na kuna wakati mwingine tena Eliya aliomba,
he was seated before 400 prophets of Baal
alikuwa alisimama mbele ya wafalme Baali na alikuwa anawauliza, Mungu wenu yuko wapi?
and was asking them, pray to your God. And they God answered by fire.
Mungu wenu anakuomba kwa moto, acha awe ni Mungu kui mji wa Israeli.
Let it be God in this land of Israel. And the prophet of Baal
Na wafalme wa Baali wakaanza kuomba, wakaomba siku nzima, hakuna chochote kilichotokea.
prayed. They cut themselves the whole day. Nothing happened. But when he came, he took 12 stones
Lakini kipindi alikuja akachukua mawe 12
according to the tribe, 12 tribes of the nation of Israel.
sawasawa na kabila za Israeli, akachukua maji, akachukua kuni, akachukua na moto, na akasimama mbele ya
He took water, he took the wood, and also fire. And he stood before the altar and said a simple and sincere prayer.
na akasema neno tu moja nyepesi sana, lakini la ukweli:
Let it be known in Israel
acha ijulikane hapa Israeli kama kuna Mungu,
that there is God. And let be known that I, Elijah,
na acha ijulikane kama mimi Eliya Niko mfalme.
I am his Prophets. And once he prayed, God answered by fire.
Na kipindi alivyoomba, Mungu akajibu kwa moto.
Praise the Lord.
Amen.
We are praying the God of Elijah, the God who can close the heaven for 2 or 3 years
Tunaenda kuomba Mungu wa Eliya. Mungu mwenyewe anaweza akafunga mbingu kwa mwaka 3 na miezi 6,
and 6 months. God who answers by fire.
na Mungu anayejibu kwa moto.
Praise the Lord.
Amen.
What is it you need today?
Nini ambayo unahitaji leo?
What is it you are praying for?
Kitu gani ambacho unaombea kwa muda mrefu?
For quite some time. Maybe it has been for quite a long time.
Pengine inakuwa na muda
And you said, yes, I just keep it to God.
na unasema no, ninamwachia Mungu.
God knows.
Mungu anajua.
Stand up like Elijah,
Unapaswa kusimama kama Eliya na ile nguvu na ile imani na matumaini.
with the same passion, with the same faith, with hope that when you pray, God will answer.
Kipindi unaomba, Mungu atajibu, na Mungu atajibu kwa moto.
And God will answer by fire. God will send rain.
Mungu atatuma mvua, na kipindi anatuma mvua, chakula kitakuja na baraka zitamwagika katika maisha yako, na kutakuwa na mengi katika maisha yako na hutapungukiwa kamwe.
And then when God sends rains, food will come and the blessing will be pouring in your life. You will have plenty in your life and you will lack nothing. Praise the Lord. Until you say one day,
Amen. Na utasema siku moja
the Lord prepared the table before me
aseme, Mungu ametayarisha meza mbele yangu, mbele ya adui zangu.
in the presence of my enemies. Until you say, surely
Mpaka siku utasema kwa kweli, kwa hakika utukufu wake na msamaha wake yatanifuata kila siku za maisha yangu, na nitasimama munyumba ya Bwana milele na milele.
goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and evermore. Brothers and sisters, it's a wonderful time for us to come before the Lord.
Amen. Ni wakati mzuri wa sisi kuja mbele za Mungu.
At one occasion, disciples of Jesus
Na kipindi kimoja watumishi, wanafunzi wa Yesu walikuja kwake wakamuuliza
came to him and asked him to teach them
wawafundishe jinsi gani ya kuomba.
how to pray. Do you know why?
Ulijua kwa nini?
Because when Jesus prayed,
Kwa sababu kipindi Yesu alipokuwa naomba kulikuwa majibu, kulikuwa miujiza, kulikuwa maajabu.
there were results. Miracles happened. Wonders happened. The sick were healed.
Wagonjwa vile vile walipona, viwete walitembea na vipofu waliona,
The lame could walk. The blind could see. Lepers could be cleansed.
wa vilema wote wakasimama.
And the gospel could preach with power and authority.
Na nguvu za Mungu na utukufu,
And disciples also admired
na wanafunzi wake walikuwa wanashangaa hii nguvu, na wakaja kwake wakamuuliza, mwalimu, tufundishe jinsi ya kuomba, tunapenda tuombe kama wewe,
this power. And they came to him, Master, teach us how to pray. We want to pray like you so that you can have miracles. So to praise the Lord.
na utukufu ufanyike, miujiza ifanyike. Amen.
But he called them.
Akawaita, wakaenda mlimani.
They went to the mountain. And when they went there,
Kipindi walifika huko,
Jesus took them aside to a distance of a throwing of stone.
akawaweka pembeni mbali kidogo, ambako anaweza tupa jiwe.
And he remained alone, was praying, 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 until they saw Elijah.
Akabaki peke yake. Alikuwa anaomba, alikuwa anaomba, anaomba. Na hapo wakamuona Eliya, wakamuona Musa.
They saw Moses. And when they saw Elijah and Moses,
Kipindi walimuona Eliya na Musa, walikuwa walishangaa.
they were amazed. Elijah and Moses
Eliya na Musa walikuwa wanaongea na Yesu macho kwa ingine.
were talking to Jesus face to face. Now, if you can imagine
Ukiangalia
how long Elijah died before these people were born.
ni muda gani ambao Eliya alikufa baada ya hawa kuzaliwa,
It was hundreds of years.
ilikuwa ni miaka mingi.
But in the realm of the spirit,
Lakini katika maisha ya kiroho wanafunzi wa Yesu walijua sema huyu ni Eliya, na wakajua huyu ni Musa.
the disciples could recognize this is Elijah, this is Moses. Why Elijah?
Kwa nini Eliya?
Elijah was one of the powerful prophets.
Kwa sababu alikuwa mmojawapo wa profeti mkubwa.
When he prayed, God answered by fire.
Kipindi alikuwa naomba, Mungu alikuwa anajibu kwa moto.
When he prayed, there was rain.
Kipindi alikuwa naomba, kulikuwa mvua, kulikuwa miujiza katika maisha ya Eliya.
There was miracles in the life of Elijah. Moses also was a leader.
Musa vile vile alikuwa kiongozi, sio tu kiongozi, alikuwa shujaa katika uongozi.
Not only a leader, was a charismatic leader. He led the people in the wilderness.
Aliongoza watu katika jangwa.
When they had no food,
Kipindi kulikuwa hakuna chakula, lakini Musa, Mungu alijibia chakula.
by Moses, God provided manna. When they had no water,
Kipindi walikuwa hawana maji, Mungu akamwambia Musa, chukua mti wako
God told Moses to use his staff, and they could able to drink water from the rock.
na watakunywa maji kutokea hapo.
So this was a charismatic leader.
Huyu alikuwa shujaa katika uongozi.
There is a day also when God said that his presence will not go together with the children of Israel.
Na kuna siku vile vile Mungu akasema that presence yake haitaenda pamoja naye na watoto wa Israeli.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because they were stiff-necked people.
Kwa sababu kulikuwa watu waovu,
They could not walk in the commandment of the Lord.
kwa sababu walikuwa watembee katika sheria za Mungu, na Mungu alikuwa na hasira na akasema, Musa, simama, ongoza hawa watu katika mji wa ahadi, katika mji wa Kanaani, mji ambao una maziwa na asali, na sitaenda na nyie,
And God was upset. And he said, Moses, rise up, lead these people in the promised land, in the land of Canaan, the land filled with milk and honey. I will not go with you because you are stiff-necked people,
kwa sababu wewe na hao watu
lest I consume you on the way.
acha wahangaike katika njia.
And Moses delivered this message
Na Musa akakuja kuleta ile message kwa watoto wa Israeli, na kipindi walipokea hiyo habari
to the Israelites. And when they received the message that God's presence had departed from them,
kama presence ya Mungu haiko tena hapa, walikuwa wanalia usiku mzima, kwa sababu waliamini katika presence ya Mungu kuna furaha, kuna ushindi, kuna nguvu, kuna mengi, kuna kuinuliwa, kuna chochote ambacho tunahitaji katika maisha yetu kuendelea.
they were cried the whole night. Because they believed in the presence of the Lord, there is fullness of joy, there is victory, there is power, there is success, there is promotion, there is anything that we need for life, for godliness. And this presence of God
Na hii presence ya Mungu imetoweka,
is departed. Now the Lord is sending only his angel.
na Mungu anatuma tu mtu mmoja.
So they were sensing defeat.
Walikuwa wanaanza kuona dalili ya kushindwa.
Now, in the following day, Moses, the servant of God, rose up early in the morning
Siku ya kufuatia, Musa mtumishi wa Mungu akasimama mapema asubuhi, akaenda nje ya tent,
and went out of the tent in the tabernacle of meeting. In the tabernacle.
katika nyumba ya ibada.
Immediately when he entered the tabernacle, it is recorded in the Bible,
Kipindi aliingia, inaandikwa katika Biblia
the overwhelming presence of God came down.
kama kulikuwa utukufu mkubwa,
And all the Israelites could see the presence of God.
na watu wote wa Israeli waliona huo utukufu.
And when they saw this presence of God, every Israelite fell down, face on the ground, to worship the Lord, for his presence is with them.
Na kipindi walivyoona utukufu, kila Muisraeli alianguka macho chini kumwabudu Mungu, kwa sababu presence ya Mungu ilikuwa pale.
And Moses was interceding on behalf of all the nation of Israel.
Musa alikuwa anaomba kwa niaba ya nchi nzima ya Israeli, na hii ilikuwa maombi ya Musa.
This was the prayer of Moses. Oh God, my Father, if we have found favor in your sight, may your presence, O God, may go with us.
Baba yangu, kama tunakuwa na kibali mbele zako, acha presence yako iwende na sisi,
What will make the difference
itaenda kutubadilisha zaidi katika maisha yetu.
in our lives for these people delivered out of Egypt
Kwa hao watu kutoka Egypt, katika mikono ya Farao,
in the hand of Pharaoh? It's not the fact that you go with us.
ni vizuri kwenda na sisi.
If you not go with us, Lord, we shall not depart from here.
Kama hauendi na sisi, Mungu, hatutatoka hapa.
Praise the Lord.
Amen.
And then God told Moses,
Na Mungu akamwambia Musa, najua wewe na jina lako, una kibali mbele ya macho yangu, na maombi yako yamejibiwa, na message iko wazi leo, na kipindi unanisikiliza leo, Mungu tayari anajibu maombi yako, na uko na kibali mbele za Mungu.
I know you by your name. You are found favor in my sight, and your prayers are answered. And the message is clear today. As you are listening to me now, God has answered your prayers. And you have found favor in the sight of God. Praise the Lord.
Amen.
Receive the joy of the Lord in your life.
Pokea furaha katika jina la Yesu.
As a result, God said, my presence
Na katika majibu Mungu anasema katika presence nitaenda na nyie, na ninajua kabisa yale ambayo umeongea.
will go with you. I'll do exactly what you have said. Do you know why?
Unajua kwa nini?
God is gracious.
Mungu ni mwaminifu.
God is merciful.
Mungu ni mwenye huruma.
When we go before the Lord with a broken heart, with humility,
Kipindi unaenda mbele za Mungu na roho ya kuvunjika na utulivu, anaenda kujibu.
He will answer our prayers. And the prayer of Moses was answered because he went in humility.
Na presence ya Musa ilikuwa imejibiwa kwa sababu alienda na hekima.
We need humble people
Tunahitaji watu wenye hekima
who will go before the sovereign Lord in humility of heart,
na ambao wataenda mbele Za Mungu na kwenda na moyo wa unyenyekevu, Mungu ili aende nasi na kujibu maombi yetu.
and the Lord will go with us and will answer our prayers. In the same way, Moses went ahead and said, Lord, I want to see your glory.
Na hivyo hivyo Musa aliendelea akasema, Mungu, ninapenda nione utukufu wako.
God told him, no one can see me and live.
And Mungu akamwambia, hakuna mtu anaweza akaniona na aishi.
If you read your Bible from Genesis to Revelation,
Ukisoma Biblia yako kuanzia Mwanzo Ufunuo, hakuna mtu aliwahi kumuona Mungu, Musa peke yake.
no one has ever seen God except Moses. How we saw God?
Kwa nini alimuona Mungu?
Because Moses found favor in the sight of God.
Kwa sababu Musa alipokea kibali mbele za Mungu,
And God knew Moses by his name.
na Mungu alimjua Musa kwa jina lake,
And the prayer of Moses were answered before God.
na maombi ya Musa yalijibiwa mbele ya Mungu.
And because he found favor before God,
Na kwa kuwa alipata kibali mbele za Mungu, akaenda zaidi na akaomba, ninahitaji nione utukufu wako, nahitaji nione sura yako, nahitaji nione sura yako, nikuone Mungu, nikuone katika maisha yangu, katika maisha yangu, kuponya magonjwa yangu,
he went an extra mile and requested that I want to see your glory. I want to see you face to face. I want to see God face to face. I want to see you, God, to see you in my life, to change the situation in my life, to heal my disease, to give me my breakthrough, to bless my children, to bless my wife, to bless my husband, to bless my fiancée, to give me the desire of my heart.
kupatia upenyo, kubariki watoto wangu, kubariki mke wangu, kubariki mume wangu, kubariki mchumba wangu, nipatie haja ya moyo wangu.
Praise the Lord.
Amen.
And the God told Moses,
Na Mungu akamwambia Musa,
no man can see me and live.
hakuna mtu anaweza kaniona, lakini kwa sababu wewe umepata kibali, anakuja ameshakuwa na uwepo kabisa.
But because you have found favor in my sight, charged. I know everyone has a smartphone here.
Najua kila mtu yuko na simu hapa.
After using a smartphone,
Kipindi unatumikisha smartphone yako, unahitaji kuicharge,
you will need to charge it. After charging it, it will be fully charged.
na ukisha icharge na ndio itakuwa imejaa, na kisha unaanza itumikisha.
Now you can use it. What if you use it without charging?
Utaitumikishaje na kama ukuicharge hiyo simu?
It will tell you battery low.
Itakwambia bateri imeisha.
And as a result, your smartphone will switch off.
Na hiyo ndio sababu, na hiyo simu yako itazimika kabisa.
The same will happen to a Christian who lives without prayer.
Na hiyo ndivyo hivyo kama Mkristo. Mkristo anayeishi bila maombi hauwezi ukafanikiwa.
You cannot succeed. One time you will be up, another time you will be called.
Wakati mmoja utasimama, wakati mwingine utaanguka.
And when you are called, the devil will come and attack you.
Na kipindi unaanguka, shetani anafika na anaingia.
That's why Jesus discovered the secret of prayer.
Na ndio maana Yesu alifunikwa neno la maombi.
After ministering unto the people,
Akimaliza kuhudumia watu, akimaliza kulisha watu, akimaliza kuponya watu, kila mtu aliyekuwa na matatizo, waliokuwa na mapepo, anarudi tena mlimani kwenda kuomba tena,
after feeding the 5,000 people, after healing all the sick, all the epileptic, the demon possessed, he will go again to the mountain to pray, to charge his battery.
kwenda kusharge bateri yake, na akisha sharge atarudia amejaa kabisa na atakuwa na nguvu.
And after charging his battery, he will come fully charged because it was powerful. That's the secret for us today.
Na hiyo ndiyo siri ya maombi.
Number two, we have what is called patient in tribulation.
Kitu cha pili, tuko na uvumilivu katika matatizo.
Praise the Lord.
Amen.
In the Bible, patience is a vital virtue according to the Bible.
Katika Biblia, uvumilivu ni kitu kizito katika maandiko.
Not every person is patient.
Sio kila mtu yuko na uvumilivu.
Some people are not patient.
Kuna watu ambao hawana uvumilivu kabisa.
They want quick things.
Kuna wale ambao wanahitaji mambo ya haraka, mambo ya haraka,
Faster, faster. They like quick things because they are not patient.
na wanapenda hayo mambo ya haraka kwa sababu hawana uvumilivu.
Even most of the accidents on the way,
Kila wakati aksida barabara, kwa sababu kuna wale mashoferi hawana utulivu, kila siku wako tu haraka, na ndio maana unakuta ajali zinakuwepo barabarani.
because some drivers are not patient. They are always in a hurry. That's why they commit accidents. And in the same with the Christian.
Na hivyo hivyo hata Wakristo,
If we want to develop the fruit of patience,
kama unapenda kuwa na tunda la uvumilivu, unapaswa kumuomba Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema tuwe wavumilivu.
we need to seek the Holy Spirit. Because the Bible says we should be patient. And when we are patient, we'll be able to fulfill the will of God.
Kipindi tuko wavumilivu, tutaenda kutembea katika mipango ya Mungu.
And when we are in a hurry,
Na kipindi tuko Na haraka, hatutatimiza mapenzi ya Mungu
will not fulfill the will of God, because we are not going to do according to his perfect will.
kwa sababu hatutafanya sawasawa na yale ambayo anahitaji sisi tufanye.
In this context,
Na kuii ambayo tumeongelea
patience also is found in Galatians chapter 5,
na uvumilivu tena tunaupata katika kitabu cha Wagalatia mstari wa 5 mstari wa 22.
verse 22. Do you have a Bible?
Kama uko na Biblia yako unaweza kwenda ku kitabu cha Wagalatia mstari wa 5 22.
Go to Galatians chapter 5, verse 22. Praise the Lord.
Amen.
Whoever the Bible can read.
Kama uko na Biblia unaweza ukasoma hapo.
Praise the Lord.
Amen.
You find the place, say amen.
Unaweza ukasema amina. Wagalatia 5:22. Kama uko na Biblia unaweza ukasoma.
Ndiyo, tusome kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 22. Nadhania ni vile Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Yes.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
But the fruit of the Spirit is love,
Tunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu,
joy, peace, patience, kindness,
utu wema.
goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law.
Na kama hatuna hayo yote, hatuna sheria.
So when we develop patience in our Christian life,
Kipindi tunakuwa na uvumilivu katika maisha yetu ya Kikristo,
we will fulfill the law of Christ in our lives.
tutaenda kutimiza mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Because it is the will of God that every Christian
Kwa sababu ni mpango wa Mungu kila Mkristo akuwe na uvumilivu.
should be patient. I have one good example for patience.
Niko na mfano mmoja wa uvumilivu.
We know Abraham
Tunajua Ibrahim ni baba wa imani,
is the father of faith. God called him out of his family
na Mungu alimuita katika familia na akampeleka mahali kwa mbali kabisa,
and sent him to a foreign land, in the land of Canaan. In the land of Canaan.
mji wa Kanaani, na alikuwa anaishi kule kama mhamiaji.
He was living there as a stranger. And one day, he called him out and asked him to lift up his eyes and look at the sky.
Siku moja akamuita, akamuuliza kuinua macho yake juu na angalie katika mawingu.
When he looked at the sky,
Kipindi aliangalia katika mawingu, Mungu akamuuliza, umeona nini?
God asked him, "What do you see?" He said, "I see the stars."
Akasema, nimeona nyota.
"Can you count them?"
Akamuuliza, unaweza hesabu?
He said, "No."
Akasema hapana.
"Such will be your children."
Na hiyo ndio watakuwa watoto wako.
And here Abraham had no child
Na hapo Abrahamu alikuwa hajakuwa na mtoto na alikuwa mzee, lakini aliamini kwa Mungu.
and was very old, but he believed in God. And because he believed in God,
Na kwa sababu aliamini kwa Mungu, alihesabiwa kama mwaminifu.
he was counted righteous. Praise the Lord.
Amen.
We also found another good example
Na kuna mfano mwingine vile vile ambao tunauona katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 mstari wa 2.
where we found in James chapter 1, verse 2. It says, "Count it all joy, my brothers, when you meet trials and all kinds of things, for you know that the testing of your faith produces steadfastness." This passage is highlighting the patience in developing through facing challenges. Praise the Lord.
Amen.
So we need to be steadfast in patience.
Tunahitaji kuwa wavumilivu
We need to wait for the promise of the Lord
na tunatakiwa kusubiri katika promesa ya Mungu katika maisha yetu.
in our lives. Why?
Kwa nini?
The promises of the Lord
Kwa sababu ahadi za Mungu katika maisha yetu
in our lives, in Him are yes,
ahadi za Mungu kwake ni amina, kwake ni amina.
and in Him are yes. And when God says yes, no one can say no.
Na kipindi Yesu anasema ni amina, hakuna ambaye atasema hapana.
So all the promises of the Lord in your life will be fulfilled.
Katika mambo yote maisha yako yataenda kufanikiwa kama tu tunaweza kukomaa katika imani na kuangalia katika mawingu
If we lift up our faith and look at the sky and the number of the stars of the sky.
na kuangalia hesabu za nyota.
Remember, God knows the names of all the stars in heaven,
Kumbuka Mungu anajua majina ya nyota zote katika mawingu na anaita kila nyota kwa jina lake.
and they call each star by his name. But when I ask you to count them,
Kipindi nitakuuliza wewe uhesabu, hauwezi ukahesabu, lakini Mungu
they are countless stars. But God, in his wisdom,
katika hekima yake anajua nyota zote na majina yake, na anajua vile vile hata namba ya nywele zetu.
he knows all the stars by their names. He knows the number of your hair on your head. He knows what you think right now.
Anajua yale ambayo unafikiria kwa sasa, na anajua yale ambayo unapitia, anajua yale ambayo yako katika moyo wako, na anajua yale ambayo uko unafanya sasa hivi, na anapenda kukuponya, anapenda kukusaidia.
He knows what you are going through. He knows the desire of your heart. He knows what you need right now. And he wants to heal you. He wants to help you. Just lift up your faith.
Wewe unapaswa kusimama katika imani na uwe mvumilivu, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wa maana.
Be patient, because God's time is the best. Don't be in a hurry.
Usikuwe na haraka, mtumainie Mungu.
Depend on God. And when God comes, all things will be all right.
Kipindi atakuja, mambo yote yatakuwa sawa.
Praise the Lord.
Amen.
We are also going to have the last one,
Tunaenda kuwa na kipindi kingine cha mwisho ambacho ni maombi.
which is prayer. If you turn with me in Matthew chapter 6, verse 5.
Tunaweza kuangalia kitabu cha Mathayo mstari wa 6
Verse 5.
mstari wa 5.
Chapter 6, verse 5.
Mathayo 6 mstari wa 5.
The Bible says in Matthew chapter 6, verse 5.
Nasoma kitabu ni cha Mathayo 6:5
Chapter 6, verse 5.
6 kusoma 5. Biblia inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin. Nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When you pray,
Kipindi unaomba
don't be like a hypocrite.
usikuwe kama mnafiki.
Do you know what hypocrite do?
Unajua wanafiki wanapofanya,
He need people attention
anahitaji watu wamuone na sio Mungu.
and not God. Remember, not praying for people.
Unapaswa kujua hauko kwa ajili ya watu, unaomba kwa ajili ya Mungu.
You are praying to God. Therefore, God should be your focus and not people.
Kwa hiyo Mungu anapaswa kuwa namba 1 wa kwanza.
And when you focus to God and not to people, you will know what the Bible says about prayer.
Na kipindi unamtumainia Mungu na sio watu, utajua nini Biblia inasema kuhusu maombi.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, when you pray, enter into your closet
Biblia inasema kipindi unaomba, ingia katika chumba chako, omba katika siri, na Mungu wako aonaye sirini atakurudishia katika uwazi.
and pray in secret. And your Father who sees in secret will reward you openly. Praise the Lord.
Amen.
What you see, you pray to God.
Kitu gani ambacho unaomba kwa Mungu?
Maybe it has been for quite some time.
Pengine inakuwa kwa muda mrefu, pengine ni mwaka, pengine ni mwenzangu.
1 year, 2 years. I will hide you in a cleft of a rock,
Nitakuweka wewe pembeni ya jiwe, na mimi Mungu
and I, God Elohim, I'll come declaring oracles of God.
nitakuja,
I give favor to whom I give favor, and I love whoever I love.
ninapatia kibali kwa yule ambaye ninampa kibali, na ninapenda yule ambaye mimi ninapenda.
And then when you hear these words, only my back you can see.
Na kipindi unasikia maneno yake, nyuma yangu tu ndio unaweza ukaona, hauwezi ukaona sura yangu na uishi.
You can't see my face and live. And in the same time, God came declaring, I love whoever I love, and I give favor to whoever I give favor.
Na siku hiyo hiyo Mungu akaja, ninapenda ninayependa na ninapatia kibali kwa yule ninayepatia kibali.
And then when Moses heard about this,
Kipindi Musa alisikia haya,
he fell face on the ground, a sign of humility,
akaanguka chini. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu, ishara ya kuachilia maisha yake, ishara ya kujitegemeza.
a sign of surrender, a sign of submission, a sign of worship.
Hiyo ilikuwa ni saini ya kumwabudu.
You can't encounter God without worship Him.
Hauwezi kukutana na Mungu bila Kumwabudu, na Mungu akapita pembeni, na kipindi alivyopita
And God passed by. And when he passed by, he could only see his back.
aliona tu nyuma.
Praise the Lord.
Amen.
You also today, you need God in your life.
Na wewe vile vile leo unahitaji Mungu katika maisha yako.
Because if you find God in your life, you'll get everything in your life.
Kipindi unahitaji Mungu katika maisha yako, kila kitu katika maisha yako, kila kitu kitaenda kubadilika
Everything will be evident. Everything will be perfect.
na kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu Mungu yuko hapa na yuko hapa kwa ajili ya kutubariki.
Because God is here. And that's to bless us. Let us stand on our feet.
Tutaenda kusimama, simama na miguu yako, na tutaenda kuomba, tutaenda kuomba kama mkutano huu tunaenda kukutana na Mungu.
Just stand on your feet. We're going to make a powerful declaration. We're going to pray that this conference, where we are going to encounter our God, God is going to meet you face to face.
Mungu akutane na wewe.
You're going to see the splendor of glory.
Tutaenda kuona utukufu wake, tuone Mungu katika maisha, na Mungu ataenda kubadilisha maisha yako.
You're going to see God in your life. And God's going to change your life. Praise the Lord.
Amen.
And we're going to sing a short song.
Tutaenda kuimba wimbo mfupi, alafu tutaomba, na wewe upokee kibali mbele za Mungu, upokee neema ya ambayo itakusaidia.
And we're going to pray that you may receive favor before God. That you may receive grace to support us. When we read Luke chapter 2,
Kipindi unasoma kitabu cha Luka 2 mstari wa 52,
verse 52, it is recorded,
inaandikwa Yesu aliongeza katika imani, katika mwili,
Jesus increased in wisdom and in stature. He also received favor
na vile vile alipokea kibali mbele ya Mungu na mbele ya watu.
before God and before men. If you receive favor before God and before men, all your answers will be answered.
Kipindi unapokea kibali mbele za Mungu na mbele za watu, majibu yako yote yatajibiwa.
You will not be the same again.
Hautakuwa vile vile.
God is going to change your name.
Mungu ataenda badilisha jina lako
The way he changed the name of Jacob.
kama jinsi alivyobadilisha Yakobo, akamuita Yakobo.
He was called Jacob. Jacob was a deceiver,
Yakobo ni mdanganyifu, ni mwenye kusema uongo, na Mungu akabadilisha akaweka Israeli.
a liar. And God changed his name to Israel. Israel means a blessed person.
Na Israeli inamaanisha mbarikiwa.
And today, we're going to sing a song.
Na leo tunaenda kuimba wimbo na tunaenda kuomba kwa ajili yako, kama Mungu ajibu mahitaji yako.
We're going to pray for you. That may God answer your prayers. May the Lord meet you in every situation and every aspect of your life.
Mungu akutane na wewe na kila tatizo na kila eneo ya maisha yako.
May the Lord support you.
Mungu akusaidie,
May the Lord happen to you
Mungu aonekanike kwako kwa siku, kwa usiku, kwa kila wakati, kwa kila matatizo, kila ambapo unaenda, kama ni hapa Australia, kama ni nje ya Australia, kila mahali utakapofika uende kupata experience ya Mungu.
by day or by night, in every encounter, in every situation, in wherever you go, being in Australia, away from Australia, wherever you go, you will experience the presence of God. Praise the Lord. The Lord is here and He loves you.
Amen. Mungu yuko hapa na anakupenda na anajua jina lako na anajua tarehe zako, na utaenda kuomba
He knows your name. He knows your needs. He knows you have been praying that He encounter your needs.
kama akutane na mahitaji yako.
Praise the Lord.
Amen.
What you need today,
Kitu gani ambacho unahitaji leo?
if he can come before you, like Bartimaeus,
Kama vile Bartimayo
like this blind person for 38 years
kwa miaka 38 alikuwa tu amekaa katika kisima cha Bethsaida, na kipindi Roho wa Mungu alikuwa anakuja anatikisa maji, na ni yule wa kwanza tu akidumbukia ndo yule anayepona.
at the pool of Bethesda, where the angel of the Lord used to come and stir the water. And only the first person to dip himself in the water could be healed. And this person was there for 38 years.
Lakini huyu mtu alikuwa pale kwa miaka 38, hakuna hata siku moja alipata uponyaji.
He never been healed. But he trusted one day, I will be healed.
Lakini siku moja alijua kama atapona, na yule mtu ni wewe.
That person is you. And when Jesus came, he knew his situation, that he has been there for many years and he has not been healed.
Kipindi Yesu alipokuja alijua matatizo, alijua kama yuko pale kwa miaka mingi, lakini hajapata uponyaji.
And Jesus came to him.
Lakini Yesu alikuja kwake akamuuliza, nifanye nini?
What can I do to you? And he said, Lord, when the angel comes to stir the water,
Na akasema, Bwana, kipindi Roho malaika anakuja kutikisa maji, watu wanaenda baada ya mimi, hakuna wa kunisaidia.
people go in water before me. And so I have no one to help me. The Lord asked him another question.
Na Bwana akamuuliza swali nyingine, unataka nikufanyie nini?
What can I do to you? I have no one to help me.
Akasema, napenda unisaidie, nikufanyizie nini?
What can I do to you? Was repeating the same mistake.
Akarudilia mara tena.
That's why when we pray, we Should be specific.
Na ndiyo yale ambayo tunaomba, Omba kile ambacho unahitaji kusema.
We should ask the Holy Spirit
Muulize Roho Mtakatifu kutuombea,
who intercedes for us with groanings which cannot be uttered.
kwa sababu tusiombe yale ambayo hatuhitaji.
Praise the Lord. And the Jesus, because he knew that this person doesn't know how to pray,
Amen. Na Yesu alijua huyu mtu hajui kuomba, akamwambia simama, take your, chukua godoro lako na uende.
he just told him, rise up, take your mat and walk. And walk. And Jesus is here.
Na Yesu yuko hapa na anakuambia wewe simama, chukua na tembea.
He's telling you also to rise up, take your mat and walk. We're going to sing a song.
Tunaenda kuimba na tunaenda kuomba vile vile kwa watu wenye matatizo mbalimbali, kwa sababu najua Mungu yuko hapa na atajibu mahitaji yetu.
We're going to pray for people with different needs. And God is here. He's going to answer all our prayers. And if you are here, you have a special need.
Na kama uko hapa unahitaji fulani ambalo unahitaji kuombewa, unaweza kuja, wala kama wewe ni mgonjwa, tutaenda kukuombea vile vile.
We're going to pray together. If you are here, you are sick, we're going to pray for you. If you are here, you have any situation
Na kama uko hapa una matatizo yoyote kwa muda mrefu, kama huyu baba kwa miaka 38 alikuwa hajapata uponyaji, utaenda kupokea ushuhuda wako leo.
for a long time, like this man, for 38 years, he's not been healed. You're going to receive a testimony today. Do you have faith to God?
Imani yako, simamisha imani yako.
Lift up your faith. We're going to sing a song.
Tutaenda kuimba.
You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be. You are Alpha, Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha, Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We worship you, our Lord. You are worthy. We give you all. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Father, in the name of Jesus Christ, we come before you tonight. We praise and worship your holy name. Your people standing before you, God. Your people here, Lord, to encounter divine presence.
Kwa jina lako
There are those who are sick, oh Lord, in their bodies. We pray for your healing in the name of Jesus. For those who need a breakthrough, my Lord, my Redeemer, we ask for grace to may give them a breakthrough. Those, Jehovah, who need a fiancé, give them, oh Jehovah, what your grace. And those in their job, oh Lord, provide for them what your grace, Lord. My Father, my Redeemer, don't let the enemy triumph against their life. My Father, my Redeemer, you are marvelous. You are glorious God. We praise your holy name. We thank you, Father, that the glory shall be unto you, and all the blessings shall be upon your people. My Father, my Redeemer, not let Jehovah them depart from here. What you see, Jehovah, glory shall be unto you, and all the blessings upon their lives. We bless you, Jehovah. We thank you, Lord Jesus. Commit them, Jehovah, in whatever situation, in every situation. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, by fire, by force. Go to Jehovah, to encounter Jehovah. In the name of Jesus. Lord, We bless your holy name. We thank you, Jehovah. We need you once again. Bless your people. Meet them, O Jehovah, at every point of their need. My Father, my Redeemer, rekindle your fire, your grace, Jehovah, in every situation and every point of their life. Thank you, Father. Thank you, Lord, for you are good. You are worthy of praise. We worship you, Jehovah. Take all the glory. Bless your people. Meet them, O Jehovah, at every point of their need. We thank you, Jehovah, according to your grace.